Hii ni Starbrand TV kutokea nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla. Cha kufanya ni wewe kusubscribe ili wewe kwanza kupata notification zetu. Leo ni Ijumaa na ni Ijumaa tulivu kabisa. Mimi nakusogezea mchongo wa moto kabisa. Cha kufanya ni wewe kubinya alama kengele bila kusahau kusubscribe. Siku tatu nyuma kilitokea kitu cha moto sana ambacho kiliwachoma watu wengi ikiwemo wadau wa mziki na mashabiki kutokea pande mbili tofauti. Sasa kama ulifuatilia vizuri hapo, ukiangalia posti ambazo nimeposti chini hapo utagundua kwamba niliposti posti moja ya kumuhusu H Baba kuhamia WCB, na hiko ndo ambacho kina trend sana kwenye hizi siku tatu na ndo leo tena pia kimeweza kutrendi kama hivi ninavyokuambia, kutokea kwa msanii Harmonize ambaye leo alikuwa na conference ambayo ipo kwa ajili ya show yake. Yani conference ambayo ameiandaa leo ilikuwa inazungumzia show yake ambayo anaenda kuifanya mwezi wa tatu. Sasa akazungumzia kuhusu issue ya H Baba, kwa nini hakumweka katika playlist ambayo ya wasanii ambao watauperform. Kama unakumbuka nilikupostia post ambayo ya wasanii ambao watashiriki kutokea nchini Tanzania, East Africa na hadi niliona hadi Nigeria ile pia. Kuna Scarlex pia atakuwepo na wasanii wengi wengi wengi, lakini hatukumuona H Baba. Na katika list ambayo mimi nilikuwa nikizungumza pale sikumuona kweli H Baba, na nikawa najiuliza ni kwa nini, na ndo nikaja kushangaa kuwa kumbe H Baba akawa ameamua kuondoka Konde Gang, lakini hakuna mtu alikuwa anajua sababu ya H Baba kutoka Konde Gang. Sasa moja ya presenter akawa anamuuliza Harmonize kwamba kwa nini H Baba akuwepo katika playlist ambayo tulitegemea huenda naye angewepo katika siku ya show yako ambayo itafanyika Tabata, lakini yeye Harmonize akajibu short and clear akasema hivi, yeye Konde Gang ni kijiji na Konde Gang ina support wasanii wote, na yeye ameona kwa nini asichukue ma legend wengine, kwa nini amchukue yeye tu? Yani kwamba wapo ma legend wengi wengi wengi, lakini sio yeye tu. Sasa sijui utakuwa unanielewa hapo, yani kwamba kwa nini wewe umemtaja H Baba, kwa nini usitaje ma legend wengine? Kwa hiyo yeye ameona achukue ma legend wengine akamwacha H Baba, lakini ukiangalia kwenye playlist pale legend unaweza kukuta mmoja au wawili hivi. Wengi sana ni wasanii ambao wapya wapya, na ukiangalia H Baba yeye ni msanii ambaye alikuwa close sana na Konde Gang na ndo alikuwa anawasupport sana. Sasa yeye akaamua, akaongezea tena kwa kusema kwamba yeye akaona bora ashirikishwe wasanii kutoka East Africa na nje ya East Africa, kwa sababu anaamini kwamba mziki ni ushirikiano na kuna wasanii wengi ambao yeye management ndio ilikuwa imewaandaa, sio yeye ila management ndio ilikuwa imeandaa hao wasanii wawepo katika hiyo playlist. Sasa yeye ameonekana kujivua katika issue ambayo inamhusu H Baba, na hiyo ndio imeacha maswali mengi sana kwa nini leo anajibu hivi Harmonize wakati alikuwa ni mtu ambaye yupo close sana na H Baba. Sasa nini comment yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea? Dondosha comment yako hapo, usisahau kusubscribe ili nikusogezee mchongo mwingine ambao wa moto sana katika siku ya leo.